Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day set for teachings.
Unajua yale yote unayoyahitaji yale yako ndani ya mafundisho.
You know all you desire are hidden in the teachings.
Sasa ni Mungu akujalie kusikiliza.
So it's got to enable you to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akujalie neno kusikiliza, maana yale yote unayoyataka yako ndani ya mafundisho.
God to enable you the word listening. Because all you desire are hidden in the teachings.
Sasa ujaliwe kusikiliza.
So be enabled to listen.
Usikilize mtumishi wa Mungu.
You listen to the servant of God.
Yeye anaposimama, kila analoliongea alitokana na nafsi yake, latoka kwa
Whenever he stands, whatever he does speak doesn't come from his own soul. It comes from God
Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, ndiye humpa neno
of the founder mother, God of missionary is the one who gives him the word and tells him this way.
akamwambia hivi, waambie watu wangu hivi, wafundishe watu wangu hivi, waonye watu wangu hivi.
Tell my people this way. Teach my people this way. Warn my people this way.
Naye anafanya hivyo hivyo.
And he does exactly that.
Hata hivi yuko tayari.
Even right now, he's very ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari kunena kila neno.
He's very ready to speak every word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi alilotia ndani yake.
God of the founder has put in him.
Kwa hivyo letu ni kuwa tayari kule kusikiliza.
So ours is to be ready to listen.
Yeye hupewa maonyo, yeye hupewa kufundisha, yeye huhubiri.
He's given the warnings. He's given to teach. He preaches.
Kila neno analoagizwa yeye anaachilia.
Every word is commanded. He executes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana wakati umefika.
So let's be ready, because this is the time.
Huu ni wakati wake.
This is his time.
Tusikilize, tumpe masikio yetu, nia zetu, macho yetu, tusikilize, maana neno laja na linatembea kwa kila mtu.
We listen and lend him our ears, all our mind, all our eyes. We listen. Because the word is coming and it's moving to everybody.
Kwa hivyo sikiliza, alafu chukua kilicho chako.
So listen, then take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile iliyo lako wewe, chukua hilo hilo, uende nalo, lile litakalokufaa.
What belongs to you as a person, take the same and go with it. That's what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao umempa jioni ya leo kwa ajili yetu. Baba, ninakushukuru kwa kila ulemleta, hata wale ambao hawajafika. Bwana, ondoa vikwazo barabarani, ondoa vizuizi katika barabara, ili kuwafikisha Bwana waje wapate kusikia neno la uzima ambalo Bwana umelitayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno la Mungu laja pale pale.
The word of God is coming right there.
Laja pale pale.
It's coming wherever you are and moving wherever you are.
Linatembea mahali ulipo. Wewe lako ni kupokea.
Yours is to receive, because all you need are treasured in the word.
Maana yale unayoyahitaji yako ndani ya hilo neno. Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
So welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God for securing us.
kwa kutulinda kwa rehema zake tangu Jumatano
His mercies from the other Wednesday
mpaka ni Jumatano tena.
to this Wednesday again.
Tuokoa na kila kizuizi.
He has saved us from all the obstacles.
Tumeona kulindwa, tumeona kuokolewa, mpaka tumeletwa pamoja.
We've seen being secured. We've seen being saved till we've been brought again together.
Mungu wetu asiye na upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Amen.
Amen.
Sitaki cha kusema ni Mungu asiye na upendeleo.
And not forsake saying his God is no respect of persons.
Alionekana kwa Kornelio
He was sent to Cornelius,
ambaye ni taifa
that was
ambalo ilikuwa hata wahubiri
A nation that preaches
wamekataa kwenda kuhubiri huko kwao.
could not access to go and preach in their place.
Sijui walikuwa na manyonge gani,
I don't know how weak they were.
lakini kwa sababu
But because
alipoijua haki ya Mungu
when he knew the right of God,
ni kuwapa watu sadaka
giving people alms and praying unto God,
na kumuomba Mungu, ile hayo mawili akayafanya
those two he did
kwa bidii, bila kulegea, bila kusita.
with the diligence, without laxity, without hesitation,
Mungu akaonekana kwake.
God was seen in him.
Petro akaona maono mchana mmoja,
That's why Peter saw a vision one day in prayers.
yuko kwa maombi, anaona kapu linateremshwa,
He was seeing a bag brought down with so many things inside.
lina vitu vingi vingi ndani, anaambiwa chinja ukule.
He stole, slaughter, and ate.
Tangu kuzaliwa wala kwetu hatuli vitu kama hivi.
From the time we were born in our place, we've never eaten such things.
Lakini Mungu akamwambia,
But God told him, no,
alivyovitakasa Mungu
what the Lord has sanctified,
mwanadamu usiviite najisi.
as a man don't call it defiled.
Maana yake kuna mtu ameomba huko na nimesikia maombi yake,
The meaning is, there's one who has prayed and God has heard his prayers.
enda,
Go.
huyo
That person,
amepata kibali kwangu mimi Bwana.
he has obtained the favor from me, Lord.
Anasema tangu kuzaliwa kwetu huko hatuendi.
He says,
Sasa mimi nimesema uende.
from the time we were born, we've never gone to that place. I've said you go.
Akaenda
He went
kwa kina Kornelio.
to Cornelius' land.
Mungu ameonekana kwake,
God has been seen unto him
maana alipojua la Mungu ni lipi
because when he knew the word of God,
hakulegea kulifanya.
he was not lazy to do.
Mawili hayo, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima, hayo aliyafanya na akayafanya na akayafanya, hajaona kitu alifanya,
Those two, giving people alms and praying to God perpetually, he did and did and repeated doing. Before seeing anything, he continued doing.
hajafikia haja za moyo wake, madam amejua lile la Mungu alifanya,
Before attaining his heart desires, he continued doing.
kuwapa watu sadaka.
Giving people alms.
Si kusimama mlangoni kuwapa wewe toa tupa kule.
Not standing at the door and giving people.
Maana yake misaada kwa watu.
The meaning is relief to people.
Amen.
Amen.
Na maombi, sada na maombi, sadaka maombi.
And prayers. Alms and prayers. Alms and prayers.
Mungu akaonekana kwake.
God was seen in him.
Ndio mimi nikisoma hapo nasema Mungu hana upendeleo.
That's why whenever I read there, I say God is not respect of person.
Hata yale sijayafikia, Bwana Mungu
Whatever I will not attain, the Lord God
atanifikisha kwayo,
will make me attain them.
maana yeye hana upendeleo.
Because there's no respect of persons.
Ndio usiwe humu ukakata tamaa,
That's why don't be here in despair.
maana mwingine amefaulu lile na mwingine amefaulu lile.
Because someone has succeeded here and someone else.
Shetani hakwambia wewe tangu okoke umepata nini.
The devil to tell you, from the time you are saved, what have you got?
Ndio baba alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa, ni umechelewa.
That's why our father used to say, lateness to get something doesn't mean you've missed. You are just late.
Angalia waliopata walifanya nini?
Look at those who received. What did they do?
Walitubu dhambi zao na kuacha, nawe tubu dhambi zako na
They repented their sins and forsake you, so do the same.
walitoa vyao vikubwa, maana wamefikishwa kwa makubwa, nawe chao kichache
They gave their riches because they were able to do.
ingia humo ndani.
You too, the little you have, include yourself inside.
Wakifika kule kwa mema, nawe utakuwa umefika huko.
When they get to good things, you shall be there too.
Amen.
Amen.
Wakifika kwa amani, nawe hutaachwa nyuma, utakuwa umefika huko.
When they get to peace, you won't be forsaken behind, you will be there in peace.
Madamu na wewe nawe watenda yale ya kuleta amani, wajifunza kusamehe na kuachilia.
So long as you too, you are doing what to bring peace. You are learning to forgive and pardon.
Basi wale wenye nguvu wakipata amani, nao utapata amani, maana Mungu hana upendeleo.
So that is it. Those who are strong, when they get good things, you too shall get. Because God is no respecter of persons.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Usiwe watu wakata tamaa kwa Mungu.
Don't be people who despair.
Alituitia mema.
He called us for good things.
Ndio rehema zake zimetulinda tangu Jumatano mpaka leo.
That's why his mercies have covered us from the other Wednesday to this Wednesday.
Kwa wale tuliokuwa pamoja Jumapili, tangu Jumapili mpaka leo tumelindwa, hali ya anga ikiwa nzuri, mvua zikiwa njiani kuja kule ambako Zinatakikana zikomaze mimea,
To those whom were together on Sunday, from Sunday to today to be secured, or the weather condition being very well, the rain on the way coming, Where it's needed for the maize to mature, the rain is not far, very close.
haziko mbali, ziko hapa usoni tu mvua hizi. Amen.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wanawake,
Because we are his children.
alituumba turithi mema,
He created us to inherit good things.
na yeye si mwingi wa hasira, anasamehe
And is not quick to anger. He forgives
kwa wanaomrudia.
to those who return unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wanaomrudia.
To those who return unto him.
Hawezi kutuacha bila chakula. Kuna furaha nyingi sana ukitembea hapa.
He can't leave us without food. It's a lot of joy when you walk around here.
Rehema zake hizo
His mercy is that way.
amezishusha angalau watu wake wapate riziki.
He has descended them, at least. His people to get a subsistence.
Ingawa ukipata shilingi ifanye kazi nyingine,
Unless when you get a shilling to do other works.
maana kuna debe la mahindi nyumbani
Because you have some maize with you at home, some peas and beans and green grams and all the sesame.
na kunde na maharagwe na pojo na ufuta. Wengine wamesema kuna hata saa hii wengine wanapanda sijui ni mbono, maana zinatakikana mafuta mengi.
Some say right now they are planting because a lot of oil is needed.
Mpaka saa hii watu wanalima. Ukienda huko Matinga huko Marekani utaona anatembea huko analima,
Even right now, people are still telling when you go these sides,
maana hali ya hewa inatumaini.
because the weather condition is promising.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka wa pekee huu.
The only special year.
Kwa hivyo tunaishi kwa rehema zake.
So, we live by the mercies of God.
Hakuna wa kujivuna kwamba nimeokoka kwa nguvu zangu
There's no one to be proud that I'm saved by my ability.
au nimeweza hili kwa nguvu zangu
Or maybe I'm able to do this by my ability.
au nimepata kile kwa akili zangu,
Or maybe I've got this by my ability.
nimeokoka na dhambi hii kwa akili zangu.
I'm saved from this sin because of one saving us is the Lord Jesus.
Atuokoaye ni Bwana Yesu, ndiye atuwezeshaye kila jambo.
He's the one who enables us everything.
Mwanadamu yoyote yule huwezi kujivuna.
As a human being, anybody whatsoever, you can't be proud.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's how he says in the Bible.
Twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Bwana wetu.
We are saved by the grace in the way of faith in Christ Jesus our Lord.
Yeye alishinda
He conquered
ili sisi tuwe washindi.
for us to be conquerors.
Alifaulu ili ukimwamini uweze kufaulu.
He succeeded that whenever we believe in him to succeed too.
Na yeye ndiye anayetupa kufaulu na kuweza yote kwa imani, si kwa haki yake mtu.
And he's the one who gives us to succeed and to be able to do all by faith, not through anybody's right.
So semapo mimi jambo hili limenishinda na hili siliwezi, hakuna awezaye.
So whenever you say this matter is defeated and I'm not able to do this, there's none who is able.
Nani awezaye dunia?
Who is able in this world?
Hakuna. Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
When enabling us is the Lord Jesus.
Hakuna awezaye.
No one is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Awezaye hata aseme nimeweza hili kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, atuwezeshaye ni Bwana Yesu,
One who is able to say and be proud, I've done by my understanding. One enabling us is the Lord Jesus,
ndiye atuwezeshaye kila kitu.
is the one enabling us.
Na ndivyo anavyosema.
And that's how he says in the Bible.
Sitaacha kuwasomea kila wakati.
I'll not forsake reading unto you.
Ukisoma Waefeso 2:18, twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani
When you read Ephesians 2:8, we are saved by the grace in the way of faith in the Lord Jesus, lest anyone should be proud,
katika Bwana Yesu. Mtu asijivune, uwe mwenye nguvu uwe mdogo,
whether you are strong or weak.
atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
When enabling us is the Lord Jesus.
Maana tuliumbwa tutende mema.
Because you are created to do good works.
Tuliumbwa tutende mema.
You are created to do good works.
Hakuna awezaye kwa sababu ana akili nyingi, maana ana elimu nyingi, maana ana ujuzi mwingi.
No one is able because he's so wise, because he's so highly educated.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One saving us is the Lord Jesus.
Ukiona mwingine ameshindwa na jambo, usimdharau,
When you see one defeated, don't despise him.
hajawezeshwa.
He has not been enabled.
Muombee, usimdharau.
Pray for him. Don't despise him.
Ukasema watu wengine hawa sijui kwa nini wanaishi maisha haya.
And say some people here, I don't know why do they live this type of life.
Mtu ishi wa vita kila saa nyumbani mwako,
You live with battles every time in your home. He has not been enabled.
hajawezeshwa, hajawezeshwa, hajajaliwa kuamini,
He has not been enabled to believe.
hajawezeshwa kuamini.
He has not been enabled to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe umepata uwezo wa kuvumilia
If you have the capacity to persevere,
ya jirani yako ambaye ana maneno yasiyo ya amani, lakini unaishi naye kana kwamba ana maneno ya amani, basi aliyekutia nguvu ni Bwana Yesu, si wewe.
how you persevere with your neighbor. So whoever strengthens you is the Lord Jesus.
Usidharau mwenye hajaweza,
Don't despise one who is not able.
utanyang'anywa uwezo huo.
You will be denied that power.
Atutiaye nguvu kufanya mapenzi ya Mungu ni Mungu
One strengthening us to do the will of God is God himself.
katika Kristo Bwana wetu,
In Christ Jesus our Lord.
si kwa kuweza kwa mtu
Not because of your ability
wala si kwa kutaka kwa mtu, mtu asije akajivuna.
or your own willingness, lest anyone should boast.
Ndio wewe usemaye kama ni mimi lile ningelifanya vizuri lile.
That's why for you saying, if it were me, I would have done very well.
Oh, kama ni wewe, kama ni mimi kazi ile ningeifanya vizuri sana.
If it were me, this work, I would have done very well indeed.
Kama ni wewe utafanya kuwezeshwa na Mungu.
Okay. If it were you, we are being enabled by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa mwenye nguvu,
Not to one who is strong,
wala si kwa atakaye, wala si kwa awezaye, ni kwa yeye atutiaye nguvu, aliyetuumba tutende matendo mema.
or to whosoever wills, or to whosoever is able. Is through him who strengthens us, who created us to do good works.
Tusomee hapo
Read for us.
Waefeso 2:8 uteremke hapo.
Ephesians 2:8 down.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Oh, kumbe niliumbwa
Okay, so I was created
nitende mema si mabaya.
to do good works, not evil.
Kwa hivyo ikiwa Mungu aliniumba nitende mema si mabaya,
So, if God created me to do good, not bad things,
kwa nini niishi katika mabaya?
why should I live in evil?
Kwa nini niishi katika utumwa wa shetani?
Why should I live in the bondage of the devil?
Na niliumbwa nitende mema,
And I was created to do good works,
si kwa uwezo wa mtu.
not by anybody's ability.
Ulifanya kuumbwa utende mema ni kipawa cha Mungu
You are created to do the good work, the gift of God himself, in the way of faith.
kwa njia ya imani. Uamini kwamba Bwana aliniumba nitende mema,
You believe the Lord created me to do good works.
aliniumba niishi kwa amani,
He created me to live in peace.
aliniumba nitende matendo mema,
He created me to do good works.
na leo nafanya machafu ambayo sikuumbiwa kwayo.
And today I'm doing evil here that I was not created for.
Halafu muombe Bwana niokoe, nipe kuweza kutenda mema ulioniumba niwayafanye.
Then you pray to the Lord to save me. Give me to be able to do good work that you created me to do.
Uniokoe na nguvu hii ya mabaya, na uniokoe na nguvu hii ya dhambi, na uniokoe na nguvu hii ya uchungu, unijalie kuwa mwana wa amani.
Save me from this force of evil, and save me from this force of evil, and save me from this force of bitterness. Enable me to be a child of peace.
Oh, anasema mkiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, Bwana atafanya.
Okay? He says, when you pray anything according to his will, the Lord will do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana niokoe.
Tell the Lord, save me.
Ndio mimi siku moja nikafuata mtumishi wa Mungu enda zake.
That's why one day I followed the servant of God, the late.
Mwambia, mbona naona wewe una amani, huna mashindano,
I told him, I see you, one of peace, you don't argue.
sijaona ukikwaza mtu.
I've never seen you offending anyone.
Mimi nitawezaje kuishi hivi?
How will I be able to stay that way?
Maana mimi ni mtu wa uchungu, wa kulaumu.
Because I'm one of blaming and bitterness.
Sionyeki, nikionywa nimekwazika.
I can't receive warnings. I'm offended when I'm warned.
Lakini wewe wasema ukionywa umeacha tayari.
But you say when you're warned, you leave it straight away.
Mimi nataka niumbike hivyo.
I want to be created as you are.
Kanambia inawezekana.
He said it's very much possible.
Amini Mungu.
Believe in God.
Na ukiona mmetaka lakini huwezi, hayarudi kule nyuma.
And when you see you want but you're not able, go back.
Uliishije huko mwanzo?
How did you live in the beginning?
Msingi wa mtu ni kwa baba na mama.
Somebody's foundation is from the parents.
Ikiwa huko hukuvumilia manyonge, huku wa mtu wa kuonyeka, huku wa mtu wa kukosolewa, ulikuwa ukichukia kuonywa na wazazi, mama akikosoa utazira chakula, basi hata kule uendako kule.
If you never persevere with infirmities, you are not receiving the warnings, you are not rectified. You used to hate being instructed by the parents. When your mother warns you, you'll boycott food. So even if you go anywhere,
Maana wazungu wanasema hadhi inaanza nyumbani.
the wise say charity begins at home.
Kiwa huko msingi shinani uliishi maisha hayo,
If the foundation, the root itself, you live that type of life, even if wherever you're going, so you truly will, but you're not able.
sasa kule uendako nako. Sasa kutaka wataka, lakini huwezi. Haya, rudi huku nyuma.
Now go back.
Haleluya. Maana atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Hallelujah. Because one enabling us is the Lord Jesus.
Haya, wewe wasema nimeshindwa kivipi?
So you say I'm defeated. How?
Oh.
Okay.
Basi nikarudi huko nyuma, nikaona ni kweli.
That is it. I went back. Then I saw it's very true.
Sikuwa mwana wa kukosolewa na baba wala mama,
I was not a child who was rectified by my father.
Maana nilikuwa nimemtia wrong baba kuona haongozi mji mzuri.
Because I had marked him wrong. Seeing is not leading the home well.
Sasa yeye aje aniambie, mwanangu, nataka ukae hivi, ukae hivi.
So, him to come and tell me, my son, I want you to stay this way and this way.
Yeye si ageuke kwanza, yeye si atengeneze maneno kwanza.
He's the first to change. He should amend his affairs first.
Nikawa sipokei maonyo yake na sitazungumza, hata nitamtikia ndio, lakini hapa mdomoni, lakini huko ndani nimemkanusha.
I could not receive his warnings. And I won't talk out. In fact, I respond yes, but with the mouth. In me, I've rectified him.
Maana hata kule kuniita kwenyewe njoo, tayari nasikia kuchoka kule moyoni.
Because even calling me, come, already I feel tired.
Ananiitia nini?
Why are you calling me for?
Ni lipi la muhimu la kuniambia?
What's so important to tell me here?
Ikiwa hapa tunaishi kwa tabu na pesa anazo.
If you are living in problems here.
Basi nikajikuta niko hapa, lakini kupokea onyo na kukosolewa ambako ndio njia ya kutakasika.
So, I found myself here. But receiving a warning and being rectified, which is the way to sanctification, because the Bible said don't stop warning each other,
Maana chuo kinasema msiache kuonyana ili mmoja asije akapotea.
lest one perishes.
Ndivyo baba mwanzilishi alivyofunuliwa.
That's how the father, the founder, was revealed to.
Nataka lakini siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Nataka lakini siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Lakini Bwana akanijalia kuwa mtu karibu na watu wa Mungu.
But the Lord enabled me to be close to the men of God.
Umetaka alafu uwe karibu na wandugu.
You've wanted, then be close to brethren.
Maana lile limekushinda wewe, alijashinda yule.
Because what has defeated you has not defeated this other person here.
Lile wewe hujaokolewa nalo, kuna ndugu ameokolewa nalo.
What you are not saved, there's a brother saved from it.
Ukamwendea ndugu, wewe uliokolewaje? Mimi na hili limenishinda.
Should you go unto him, brother, how are you saved? I have this matter with me.
Atakwambia limekushinda wewe, lakini halijashinda Bwana Yesu.
He'll tell you it has defeated you, but not Jesus.
Hata mimi nilikuwa na langu hivi na langu hivi, lakini kwa kuamini na kwa kuongozwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi amekaniokoa.
I also had this and this with me, but by believing and being led, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder father, saved me.
Oh, Yesu alikuja kuokoa, si kuangamiza.
Jesus came to save, not to destroy.
Utashindwa maana waishi kama ushindaye,
You'll be defeated because you live as a conqueror.
unaishi maisha ya hila.
You live a guilt life.
Lakini Yesu alisema, ndugu, msiambiane uongo.
But Jesus said, brethren, don't deceive each other.
Kila mmoja amwambie mwenzake kweli.
Everybody to tell the truth to the other.
Ukitaka kumshinda shetani dunia hii,
If you want to overcome the devil in this world,
ni uwe mtu
be one
unayesema kweli.
who talks the truth.
Maana kinasema chuo ni heri wawili kuliko mmoja.
Because the Bible says better two than one.
Maana mmoja akiteleza akianguka, mwingine atamwambia simama ndugu, pole.
Because when one backslides down, one will raise him up.
Lakini shetani atakufanya mtumwa, maana uko peke yako.
But the devil will make you a slave because you are just alone.
Unaishi kama uwezaye na uwezi kitu.
You live as if you are able, yet you are not able.
Unaishi kama uliyefaulu na hujafaulu.
You live as if you succeeded, yet you have not succeeded.
Unaishi kama una nguvu na huna nguvu.
You live as if you have the ability, yet you don't have the ability.
Basi utapata nguvu.
So you won't get the ability.
Paulo alisema ni wapo mdhaifu ndipo nipatapo nguvu.
Paul said, whenever I'm weak, that's when I get the strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Waishi kama waaminie na huamini kitu.
You live as if you believe, yet you don't believe.
Waishi kama uliyefaulu na hujafaulu.
You live as if you succeeded, yet you not succeeded.
Hayo yanaitwa maisha ya hila.
That's called a guilt life.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Amen.
Amen.
Lakini ukitaka kumshinda shetani dunia hii,
But if you want to overcome the devil in this world,
uwe mtu wazi
be one who is frank
katikati ya wandugu waliookolewa.
in the midst of brethren who are saved.
Ndio unaona wahubiri wanatembea huko huko, ili pale hujawezeshwa, unapokuja kwa umoja na useme ile kweli wa ndugu,
That's why you see preachers going round. That wherever you're not enabled, whenever you come to the unity and say the truth, brethren,
ndio kilichoniokoa mimi katika wokovu huu tangu ujana,
that what saved me in this salvation from my youth age,
mwaka 71 mpaka leo.
1971 to date.
Nilikataa kuishi maisha ya hila
I rejected to live a gay life.
tangu huko Mtondia miaka 4 nilikuwa nikisoma huko,
From back at home, Mtondia in those years, I used to school there.
kanisa likawa Mtondia.
The church was in Mtondia.
Wahubiri wakati wanakuja huko wakitumwa hapa na missionary baba yetu hapa, nikiwangoja pale Kilifi pale, wakati bridge haijafungwa.
Preachers used to come there, sent by missionary from here, waiting for them in Kilifi. At a time, the bridge was not constructed.
Jumamosi najua wanapita wanaenda Malindi wapi,
Saturday, I know they are crossing to Malindi.
basi nafurahia kuwasalimia.
So I'm so happy to greet them.
Sina fedha, lakini njugu wakati mmoja ni hata ilikuwa sijui
I don't have the silver with me, but the groundnuts, one packet was, I don't know, 10 cents.
ni peni moja shilingi, wakati huo ina thamani kubwa sana.
A shilling was so valuable that time.
Shilingi moja miaka hiyo ina thamani kubwa.
One shilling. That time, it was so valuable.
Nikiwa pale mwaka wa 78 kuendelea,
I was there in 1978.
wanapita wanaenda Malindi.
They are passing by going to Malindi.
Ni mnyonge, sijaweza mengi,
I'm weak, not able to do much, but I want to be saved.
lakini kuokoka nataka. Sijafikishwa kuheshimu wazazi kamili,
I've not been able to honor my parents completely.
bado na uchungu na kulaumu,
I'm still bitter and blaming,
lakini niko pale nataka nasalimia
but I'm right there. I greet them
mpaka najua wameisha kuvuka feri, wameenda.
till I know all have crossed the ferry the other side.
Nikienda kanisani Jumapili,
When I go to church on Sunday,
Mwalimu Mary Kajuma mwenda zake.
Teacher Mary Wajuma, the late, that time Mtondia,
Wakati huo Mtondia ile Wagiriama hawajaokoka, ni Wajaluo
the Giriama people were not saved. They were Luo people.
ndio walikuwa washirika, maana wanafanya kazi huko Timbo ya Mawe huko.
Those were the followers because they're working in the quarry.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana upendo mwingi.
They had a lot of love with them.
Ibada imeisha, siondoki.
After the service, I don't leave.
Nauliza pastor, mtu hushinda hili kivipi na hili?
I ask the preacher, how do you manage this and this?
Maana mimi mawazo yangu ni haya na mawazo yangu ni haya.
Because I have these thoughts and these thoughts.
Naeleza manyonge yangu, sitaki kuishi maisha ya hila, nionekane naweza na sijaweza kitu.
I share my weaknesses. I don't want to live a gay life. Sin to be able, yet I'm not able to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wamuona nyoka ana sumu ya kuua,
That's why you see the snake is so venomous, but just alone and alone.
lakini yuko peke yake peke yake peke yake. Hata mtoto mdogo atamgonga
Even a young child will hit the head.
fimbo ya kichwa tayari amekufa.
Will hit the head, then it dies.
Lakini chuo kinasema heri wawili kuliko mmoja,
But the Bible says, better two than one.
maana mwingine akianguka mwingine anainua.
Because when one slips off, the other one raises him up.
Ndio siri aliyopewa baba mwanzilishi.
That is a secret given to a founder father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukitaka kumshinda shetani, usiishi wokovuni maisha ya hila.
And if you want to overcome the devil, don't live a guilt life in salvation.
Unaishi kama unayeamini na huamini kitu.
You live as if you believe, yet you don't believe.
Unaishi kama uliyefaulu na hujafaulu kitu.
You live as if you succeeded, yet you've not succeeded.
Unaishi kama upendaye na hupendi kitu.
You live as if you love, yet you don't love.
Hujapenda. Basi utakuwa mtumwa wa shetani.
So, you will be a slave of the devil.
Kilichomwokoa Petro, haamini, anauliza tayari, ulisema tuache vyote tutapata nini?
What saved Peter? When he doesn't believe, he questions. You said we forsake all. What will you gain back?
Ulisema tuache vyote tukufuate wewe.
You said we forsake all and follow you.
Na hivi watoto wanalala njaa na nini?
Right now, the children are sleeping without food.
Tulikuwa tukavua samaki tunashiba, tutapata nini?
We used to catch fish and be filled. What will we obtain back?
Wakati wengine wamenyamaza.
At a time, others are quiet.
Nasema nikiuliza nitaonekana ni mpingaji.
He says, when I question, I'll be seen to be resisting.
Na je, ukinyamaza ndio umeokoka?
And when you keep quiet, are you saved then?
Ndio Bwana Yesu akapenda Petro sana, maana hakumfuata Yesu kwa hila.
That's why the Lord Jesus loved Peter so much. Because he never followed Jesus with guilt.
Mahali haamini akae kama aaminie.
Where he doesn't believe, to behave like he believes. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwisho akapewa funguo.
That's why later on he was given the key.
Ulifungualo duniani limefunguliwa mbinguni, na ulifungualo hapa chini limefunguliwa, limefungwa juu.
What you lose on earth shall be loosed in heaven. And what you bound on earth shall be bound in heaven too.
Ulifungalo limefungwa na ulifungualo limefunguliwa.
What you bound here shall be bound in heaven too. And what you lose here shall be loosed in heaven too.
Maana alimuona ni mtu asiye na hila, ni mwanafunzi asiye na hila,
Because he saw him not gay. A disciple who is not gay.
hajaokolewa na jambo, haishi kama aliyeokolewa.
When it's not saved, doesn't behave like he's saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi imemshinda, anaishi kama aliyeshinda.
Sin has overcome him, yet he behaves like he has overcome.
Maana yake mtu usiyeamini Yesu Kristo.
Because he's one who doesn't believe in Jesus Christ.
Kama ungejua Yesu kilichomtoa juu mbinguni kuja chini ya jua ni kuokoa watu wake na dhambi zao, basi ungewaambia wandugu, mimi hapa sijafaulu hapa.
If you would have known what brought Jesus from heaven is to save his men from their sins, you would have told brethren, I have not succeeded here.
Wangekuombea au wangekushuhudia.
They would have prayed for you or testified to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana lasimama milele.
You are so guile in your heart, but the counsel of the Lord shall stand forever.
Hila
Guiltness,
utafaulu.
you won't succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoa kwa Mungu huko wanung'unika,
You give unto God the same time murmuring.
Ukifika nyumbani unajuta,
When you go home, you regret it.
maana umefanya kweli, lakini si kwa hiari moyoni.
Because you've done not willing in your heart.
Sasa hutapata baraka,
So you won't get blessings.
maana umefanya si vile usikiavyo.
Because you've done not as you feel.
Hila.
Guileless.
Haleluya. Ndio anasema mna hila moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu litasimama.
That's why it says there's guile in somebody's heart, but the counsel of God shall stand.
Shauri la Mungu linasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, wake tiini waume zenu, waume pendeni wake zenu.
The counsel of God says, love brethren, follow peace with all men. You wife, be submissive to your husband. Husbands, love your wives.
Shauri la Mungu hilo.
The counsel of God, that is.
Waishi kama upendaye na upendi,
You live as if you love, yet you don't love.
waishi kama ambaye uko kwa shauri la Mungu kupenda na upendi.
You live as if you're in the counsel of God, loving yet you don't love.
Kitakachosimama ni lile la Mungu, amani haitakuja katika nyumba hii.
What will stand is that of God. Peace won't come in this house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.
Mungu akanijalia kukataa maisha ya hila.
God enabled me to reject a gay life.
Ndio nilikuwa nikashinda humu na wahubiri humu.
I used to stay here with the preachers.
Mhubiri, wewe wasikia kama mimi?
Do you feel like me as a preacher?
Wewe wasikiaje?
How do you feel?
Mimi nikilala naota Wahindi, naota Wazungu.
When I'm sleeping, I'm dreaming the Indians.
Nimetembea nao bichi, Bamburi bichi.
I'm walking with them in the beaches, Bamburi Beach.
Oh.
Okay.
Siku moja nikaita baba missionary pale.
One day I called the father missionary here.
Nikamwambia mimi ni mzinifu.
I told him I'm so adulterous.
Akasema, kivipi ndugu?
How is it, brother?
Na ameanza kunituma.
And he started sending me out to preach.
Kunituma huko kushuhudia.
Sending me to testify before I decided.
Sijaamua, maana nangoja majibu yangu ya sekondari.
Because I'm waiting for my secondary results.
Na hata yamekuja na waza hili na hii.
And they've come.
Yeye ananituma kushuhudia huko Kapesa wa.
He was sending me to testify.
Lakini ni mtumwa wa mawazo.
But I'm a slave of thoughts.
Kamwambia mimi ni mzinifu namba 1.
I told him I'm so adulterous.
Ah, kivipi?
How is it?
Anawaza kijana wa watu huyu.
He says, this young man here, I've sent him out.
Mimi nimemtuma kule, nimemtia majaribuni.
I've got him to temptations.
Niambie ndugu.
Tell me, brother.
Nikilala naota wazungu, Wasomali ni marafiki zangu.
When I sleep, I dream the Somali ladies, whites, they are my lovers.
Oh.
Okay?
Sasa anasikia kufadhaika sana.
So I feel so dismayed.
Akanambia, na ukiamka saa 9 hiyo umeota
He told me when you wake up after dreaming that a white lady is your lover,
una mzungu ndiye rafiki yako, hata mumeenda lodging na yeye,
you've gone to the lodging with her.
ukiamka unamuona hapo.
When you wake up, do you see her next to you?
Ah, niko peke yangu.
No, I'm just alone.
Kanaambia, ndugu, naamini mashetani.
He told me, brother, you believe in the devils.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia unaamini mashetani ndugu.
He told me you believe in the devils.
Ukiamka unamuona hapo, unampa sukari akupikie kahawa? Hapana.
When you wake up, does she prepare tea for you?
Na kuuliza, ukiamka ni asubuhi, ni saa 9 za usiku, pepo anakuambia umezini, unamuona hapo, umpe sukari akupikie kahawa?
No. I'm asking when you wake up. In the morning, 3 at night, the devil tells you you've committed adultery. Do you see her? You give her tea to prepare coffee for you.
Ah, niko peke yangu.
No, I'm just alone.
Sasa unaaminije umezini?
So how do you believe you've committed adultery?
Pingeni shetani naye atatoroka.
Oppose the devil and he'll run away.
Ndiye shetani mwongo kwa jina la Yesu. Mimi niko peke yangu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Go away.
Go away.
Ah.
Okay.
Mwambie hivyo eh?
Tell him that way.
Ah. Yaonekana anakufuata, maana wewe siku moja alikuotesha hivyo
It sounds, she follows you because one day you dreamt that way.
na ukafadhaika kweli, ah, mbona mimi nimefanya dhambi?
And you're truly weak. Why have I done this?
Ndio amekuwa rafiki yako, maana hukupinga.
That's why she's your friend now. Because you didn't resist.
Au wewe ni mtu wa mawazo machafu.
Or maybe you're one of evil thoughts.
Angalia hayo mawili.
Look at those two matters.
Haya, enda ukaombe hivi.
Now go and pray that way.
Nikaangalia yote mawili niko nayo.
I look at them both, I have them.
Akaniambia kutoka leo sitakupinga pinga.
He told me now, from today go ahead resisting and resisting.
Kwa kutoishi na hila,
For not living guiltily,
nafanana na nimeokoka na sijaokoka, nikapata maarifa mengi.
sound I'm saved, yet I'm not saved. I got a lot of prudence.
Haleluya. Kwa wahubiri.
Hallelujah. From the preachers.
Mmoja akanambia, nikamwambia mimi nikitembea ananiambia yule mweupe na yule mrefu.
One told me, I told him, when I'm walking, the devil tells me this one is tall and light-skinned. Okay.
Mhubiri mmoja akanambia, ndugu,
One preacher told me, brother,
weupe ndio unaona unakwambia yule, mwambie huyo ni ndugu yangu.
tell him that is my sister.
Yule ni ndugu yangu yule.
That is my sister there.
Baba yetu ni Mungu.
Our father is God.
Mtu na ndugu yake wana shida gani?
One with a sister, what issue do you have here?
Basi nifanana kama nikavukavu hivyo, lakini
So it sounded so easy.
haleluya,
Hallelujah.
napewa maarifa mengi ya kumpingia shetani kwa sababu siishi kama aliyeshinda na nimeshindwa.
I'm given the prudence to resist the devil because I don't live as if I've conquered yet I'm defeated.
Na kwa kuwa wazi hivyo, ndicho kitu kikanilinda mpaka kesho.
And for being open that way, that's what secured me to my future.
Na ninyi wengi mmenyamaza humu na mna manyonge mengi yamewashinda.
And many of you are quiet here,
Mwafanana mna amani mijini mwenu, hamna amani.
pretending to be having peace in your home, yet you don't have peace.
Wengine wameshindwa na mipango ya kando, mwafanana kama hamna.
You have affairs out of marriage, you behave yet.
Mangoja migongo inauma, ndio sasa wanatafuta mashauri.
You come with a backache for counseling here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtafuteni Bwana
Seek the Lord
wakati wa asubuhi na jioni.
in the morning and in the evening time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hapa Isaya 29:15, tusomee hapa.
That's why he says in Isaiah,
Ole wake anayemficha Bwana mashauri yake
woe unto him who has the Lord of his counseling,
na matendo yake yako gizani.
and his deeds are in darkness.
Maana yake Mungu hatafanya kazi na watu wa hila.
The meaning is God won't work with you.
Yesu alisema, ndugu, msiambiane uongo.
Jesus said, brethren, don't lie to one another.
Kila mmoja amwambie mwenzake kweli.
Everybody to tell the other the truth.
Huwezi kumshinda shetani peke yako peke yako.
You can't overcome the devil just alone.
Kinasema heri wawili kuliko mmoja.
It says better two than one.
Anasema ole, Isaya 29:15.
Here it says, Isaiah 29:15.
Naona ni hapo tu.
Ole wao wanaojitahidi kuficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani ajuaye?
Ah, basi.
Woe unto them that seek deep to hide their counsel from the Lord, and their works are in the dark. And they say, who seeth us and who knoweth us?
Ole wao wanaomficha Bwana mashauri yao na matendo yao yako gizani.
Woe unto them who hide their counsel to the Lord, and their deeds are in darkness.
Wanaojitahidi kuficha mashauri.
Who are diligent to hide their deeds.
Ni wasichana, ni wavulana, ni wazee, ni wamama.
Be it boys, girls, men and women.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaishi maisha ya hila.
They live a good life.
Ndio waona shetani anatesa wengi humu.
That's why you see the devil afflicting so many around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anataka afanye kazi maishani mwako,
And God wants to work in your life,
lakini maisha ya hila.
but a good life.
Dhambi imekushinda, waishi kama uliyeshinda.
Sin has overcome you, you behave as if you conquered.
Hujaokoka kwa jambo, unaishi kama ambaye aliyeokolewa.
You are not saved in a matter, but you behave like you are saved.
Neno hupendi, unakaa kama ambaye apendaye.
Where you don't love, you behave like you love.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Yesu hafanyi kazi.
So Jesus won't work
Maana yeye alikuja kuokoa wenye dhambi.
because he came to save the sinners.
Kama ungejua Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, basi waficha nini unyonge?
Would you have known Jesus came to save the sinners? So why are you hiding your weakness?
Na kilichomtoa Yesu mbinguni kuja chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
And what brought Jesus from the sun, from heaven to earth, is to save them.
Ungejua hilo basi hata ungeficha unyonge.
Would you have known that you would not have hidden your sins?
Alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
He came to save human beings from their sins.
Hakuja kwa wenye uwezo, alikuja kwa wale wasio na nguvu
He never came to those with the capacity. He came to those who are weak
ili awaokoe.
to save them.
Si ukubali sina nguvu hapa.
You should accept I'm not strong here.
Unaishi maisha ya hila.
You live a guilt life.
Ndio maana utaona hufaulu mambo mengi.
That's why you don't succeed in so many areas.
Ndio Petro akapewa funguo, maana yeye hakuishi maisha ya hila.
That's why Peter was given the key, because he never lived a guilt life.
Hapendi akae kama apendaye.
Where he doesn't love to behave like he loves.
Ulisema tuache vyote tutakula nini?
You said we forsake all, what will we eat?
Kaambiwa Petro, hata Yesu akacheka.
He was told, Peter.
Haya, wasemaje?
Jesus laughed at him. What do you say?
Tumeacha vyote tutakula nini?
We forsaken all, what will we eat?
Akasema Petro, aliyeacha baba na mama na mke au mume na mashamba mara mia, tena ufalume.
He said, Peter, whoso forsook the father and the mother and the wife or the husband and the farms, a hundredfold. Again, the kingdom of heaven, the kingdom too.
Ufalme wa mbinguni. Basi
That is it.
akaokoka.
He was saved.
Wengine wamenyamaza, wanajifanya wana upendo.
Some are quiet, pretending to be loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapewa funguo.
He was given the key.
Ulifungualo litafungwa.
What you lose shall be loosed.
Maana alikuwa mtu wazi.
Because he was a very open person.
Alikuwa mtu wazi.
He was a very open person.
Na tukitaka kumshinda shetani, uwe mtu wazi.
If you want to overcome the devil, be one who is frank.
Ndio wahubiri wako humu, wanashinda humu makanisani huko kote.
That's why preachers are right here. They stay in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiishi maisha ya hila, maana huyo baba mwanzilishi na mama mwanzilishi hawakukaa na hila.
Don't live a guile life. Because the founder father and the founder mother were not guile.
Hawapendi kitu, mwambieni fulani.
When they don't love something, I used to sing here, there's power in wonderful power.
Mimi nilikuwa nikaimba hapa imba nguvu. Siku moja nikabarikiwa viatu vyangu vinaitwa safari boots, vile vya manyoya manyoya, safari boots vinang'ara huko Kangemi huko.
One day, I was blessed with the safari boats. Safari boats. Very smart from Kangemi.
Akasema basi Mungu ameshuka.
I said, I've got the shoes. God has descended here.
Na mama mwanzilishi ameketi pale.
And the founder mother was here.
Nikapanda hapa, liko lango moja.
I came here with my shoes. There's only one gate. Okay.
Navipenda mwenyewe viatu Basi.
I love them so much. That is it. No.
Alhamisi
Thursday,
kaona mwenzangu ameitwa huko.
I saw my partner being called to the founder mother's place.
Akaja akasema mama mwanzilishi anasema hataki jukwaa yake, hataki viatu vile pale.
She came and said, the founder mother, her pulpit, she doesn't want those shoes. Okay.
Anasema mwambie mwenzangu jukwaa yangu haikanyagwe na viatu vya matopeni.
She says, tell your husband, my pulpit don't deserve those shoes.
Kumbe hivi ni vya matopeni.
So these are meant for the mud.
Nikaviacha tayari.
I left them straight away.
Hata sikuenda kumwambia nisamehe.
I didn't go to apologize to her.
Nilitubu tayari nisamehe, nikaviacha, sikuvivaa tena.
I repented, forgave me, and left it that day.
Nikawa na vivaa kutembelea huko.
I used to put them on outside there.
Jukwaa yangu sitaki viatu vya matopeni.
My pulpit, I don't want the shoes meant for the muddy areas.
Mwenyewe nasema ni mshindi, kumbe nimeanguka mtihani.
I behaved to be conquering, yes.
Yeye hakuwa mtu wa hila yeye.
She was not one of guiltness.
Akae tu na huyu Rimba, mbona amekosa heshima.
Just to persevere with Rimba here, she says very openly.
Anasema kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana akawa na baraka zote zimekusanya.
That's why she had all kind of blessings.
Kuna nyimbo zingine hapa na hii wanakwaya siku hizi msige waimbaji wa kuimba pozi nyingi ni za kuabudu na kugeuza sauti.
There are some songs, choir members don't copy. I don't know.
Sivyo unavyosikia hapa moyoni, lakini unajigeuza.
That's not how you feel in your heart, but you change the voice.
Imba kama natural sauti yako ile uliombiwa nayo.
Just sing naturally with your voice.
Hata mama aliyepale naye enjoy music.
Even the mother down there to be blessed.
Naona siku hizi mnaenda kando.
Nowadays you are changing the voices.
Unajiumbua.
You compose your own for us.
Sisi tu watu wa analog.
We are analog.
Mungu wa zamani.
The God of old.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
Our God is of old.
Ni nyimbo ya kuabudu, imba kwa sauti yako ile uliyozaliwa nayo, kwa kusikia kutoka moyoni, wewe mwenyewe umejengeka.
Beat a worship song, sing with your voice, feeling edified from your heart.
Usiigize mtu alikuwa amejaa kiroho chake na wewe hata hujafikia kiroho hicho nao unaigiza hivyo.
Don't
Imba tu.
copy one who was filled with some spirit.
Watu watajengwa.
People will be edified.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe nao utasikia unajengwa.
You'll also feel edified.
Amen.
Amen.
Mara nyingine nilikuwa nikiimba pambio hapa zangu.
At times I used to have my hymn songs.
Anamuita mwenzangu, mwambie wimbo ule siutaki hapa.
The founder mother will call my wife. Tell your husband, I don't want this chorus here.
Mwenyewe nimesikia kujengwa.
I feel edified so much.
Anasema kuna nyimbo za kufundishia watu kuokoka huko,
She says there are songs to teach people salvation out of the church.
na kuna nyimbo za ndani ya kanisa, nyimbo za uvivio, pambio za uvivio.
And there are songs meant in church. Songs of revival. There are songs of revival.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu ya ajabu.
There's power in wonderful power. Okay.
Basi nami Mungu akanijalia kuonyeka.
God enabled me to receive the warnings.
Nikiambiwa hivyo hata sisumbui.
When I'm told that way, I don't bother them.
Mungu anisamehe tayari.
I speak it straight away.
Amen.
Amen.
Hakuishi na sisi kwa hila, baba mwanzilishi wala mama mwanzilishi.
She never lived guilty with us. The founder father and the founder mother.
Ndio wakatuachia baraka nyingi hizi.
That's why they gave us a lot of blessings here.
Ni hila hiyo kuficha mashauri.
That is guiltness, hiding your counsel.
Umekosea jambo, waishi kama ulielenga.
You are wrong somewhere. You live as if you're well.
Hayo mimi siyajui haya.
I don't know this.
Basi Mungu anasema mna hila moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana litasimama.
So God says, there's guilt in people's hearts, but the counsel of God.
Shauri la Bwana ni kwamba hafanyi kazi na mtu mwenye dhambi.
The counsel of God is that he doesn't work with a sinner.
Waficha dhambi.
You are hiding sin.
Basi Taishi kweli, wandugu watasema ndio, lakini Mungu atafanya kazi na wewe.
So then, You live truly. Brethren will say yes, but God won't work with you.
Hata tukasema Rimba ni wa ajabu, yeye ni mkweli kabisa, lakini shauri la Mungu linasema yeye hafanyi kazi na mtu wa dhambi, bado hatafanya kazi na wewe ndugu.
Even if we say Rimba is so marvelous, he is very true. But the counsel of God says he doesn't work with a sinner. He still won't work with you.
Hata watu washangae na ndugu huyu, ndugu huyu kivipi, mbona hafaulu?
People to be surprised, this brother here, this brother, why is he not succeeding?
Maana usemayo sivyo ulivyo, uyaungamayo sio yale.
Because what you say is not how you are. What you confess is not right to confess.
Haleluya! Maana wewe ni mtu wa hila,
Hallelujah. Because you're one of guiltness.
mtu wa hila.
One who is gay.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu anataka afanye kazi na sisi, atuokoe, atuponye.
And God wants to work with us.
Una muumeo waishi na hila na yeye
You have your husband, you live with guiltness with him, bitter.
uchungu. Ndio siku moja baba mchungaji huko Kitale huko aka kwa kamati ya wahubiri na wazee wa makanisa,
That's why one day, our father, the shepherd of the Lord in Kitale, in the preachers committee, church elders, I don't know, 2000 and what.
sijui ni 2000 na ngapi, akasema ninyi wahubiri wazee nini, pepo zingine hazitolewi kwa mashauri humo kanisani.
He said, you preachers, some demons are not, my husband is offending me.
Oh, mke wangu mimi ananikwaza hivi. Oh, mlume wangu sijui mimi anifanyii hivi.
My husband is not doing this.
Oh, mimi nina uchungu na mke wangu.
I am bitter to my wife.
Pepo zingine hazitolewi hapa kwa mashauri, ni mkeo azitoe na mumeo azitoe.
Some demons are not casted in the counseling. Your wife and your husband to cast them out.
Kivipi?
How is it?
Nikamsikiza.
I listened to him.
Ni wewe umwambie mke wangu mimi.
It's you to tell her, my wife, I.
Akasema kila mmoja akitoka hapa aende amwambie mkewe nitoe pepo, au mlume wangu nitoe pepo.
He said, everybody, when you live here, go home. Oh, my husband, cast the demons out of.
Zingine hazitolewi kwa mashauri kwa wahubiri.
Some are not casted from the counseling.
Hayo maneno unasema unakwazwa nayo na wewe mume, umewahi kumwambia wewe mimi msemei inanikwaza?
What you say, you're offended every day. Have you ever told your husband or your wife?
Waongea kwa mhubiri lakini yeye haelewi kwamba anakwaza.
You speak to the preacher, but she doesn't understand.
Hata hajui anatamka maneno ya kukukwaza.
In fact, she doesn't know that she offended you.
Uliwahi kumwambia?
Have you ever told her?
Akasema haya kutoka sasa haya mkirudi manyumbani kila mmoja amwambie mkewe mumewe nitoe pepo.
He said, from now, when you go home, you yourself cast the demons.
Mimi sikuliacha huko Kitale, nilikuja nalo mpaka nyumbani.
I came with a word to my home.
Tena ungoje wakati ule ndio mna amani kabisa.
I was waiting at a time of peace.
Nami nikawa sijatakasika, ni mtu wa manunguniko.
And I was not cleansed yet, still murmuring.
Asma mara imeamuka kwe.
Asthma at times on and off.
Maana naishi mtu wa hila sisemi.
Because I'm living a guilt person.
Nikalichukua hilo mimi sikuliacha, nikaja nalo.
I took the word, I never left it in Kitale.
Nikangoja tuna amani kabisa, tumekula tumemaliza.
I waited for peace, having eaten one night.
Usiku mmoja huo kamwambia keti hapa.
I told her, sit here.
Nikaanza mimi nataka unitoe pepo.
I started, I want you to cast the demons out of me.
Akasema kivipi?
She said, how?
Mimi nikuwekee mkono?
I to lay my hands on you.
Kamwambia sikuniwekea mkono.
I said, not laying your hands on me.
Nataka leo unitoe pepo.
I want you to cast the demons out of me.
Sasa kutoe pepo kivipi?
I cast two demons how?
Niambie mimi nakukwaza wapi?
Tell me, where am I offending you?
Ni maneno gani nisikujengi nayo?
Where don't I edify you?
Akasema oh, na mchonyi basi hata umpe nafasi mke akulaumu na kukosoe.
She said, okay. And Achonyi, you give a chance to a woman to blame you.
Akasema ni hivyo, ehe, basi sasa.
She said, so that is a, okay then.
Basi alinena mengi ambayo hata mimi sina habari anamkwaza.
Now she said a lot, a lot, that I never knew she's offended.
Wewe unasema ufundi, wewe unasema ufundi, wewe unasema wewe ni fundi wewe.
You say you are mason. You say you are mason. You say you are mason.
Mimi nikae hapa ndani ya nyumba nakwambia mchwa ndio hao wanakula mbao hao.
I stay in the house telling you, the termites are eating the...
Wewe utaitikia ndio nitafanya.
You will respond, yes, I'll do that.
Ah, hiyo ni kazi kidogo.
Okay, that's very cheap to me.
Kazi kidogo hiyo.
Very cheap to me.
Na wewe ndiwe mwanaume.
And you're the man here.
Mpaka mimi nipande mwenyewe stulu ukija ukinikuta nimeanguka nimevunjika mkono.
Till I go up the stool and if you find me having broken my hand, that doesn't edify me totally.
Hilo mimi halinijengi kabisa. Alafu akanena lingine mengine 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 ambayo mimi hata sioni anatia uchungu.
Then she said something else. So many, many other issues that I don't feel she's offended.
Na nyumba ilikuwa na takataka za shetani nyingi.
And the house had a lot of trash of the devil because we were living guiltily.
Maana tulikuwa tunaishi kwa hila. Basi akanena kinywani mwangu humu tangu kuzaliwa ilikuwa sijamwambia mtu nisamee.
So she said a lot. In my mouth, from the time I was born, I've never told someone, forgive me.
Mchonya kwambia nisamee, alumeni vipi?
I chose you to say, forgive me, we are the men.
Lakini siku hiyo baada ya amesema yote nilimwambia nisamee sana.
But that day after she said everything, I told her, forgive me so much.
Tena kutoka ndani ya moyo.
Again, from down my heart.
Haya, Nilipomaliza na yeye naye akasema na mimi na sasa nitoe pepo na mimi.
When she also said, now cast me the demons.
Na mimi nilikuwa na mengi
And I had a lot with me
ambayo mimi hata naweza tuma Kitale nikae huko na amani, kifua hata siugui.
that I can be sent to Kitale, I stay with peace, the chest coming back close to my home, because I have very petty cases that I don't tell her.
Nikifika pale Weybridge kwa kina mzee Mchombo, kifua kinaanza kwekwe. Maana maneno madogo madogo nalaumu nayo, lakini naishi kwa hila simwambii. Nami nikaporomoka sasa hili.
I also said everything. This.
Naye akashangaa, hivyo hii maneno hii na ni maneno madogo sio na maana, lakini ananitia uchungu na sisemi.
She was surprised. So these petty issues, and these are very petty things, I don't tell her.
Kutoka siku naye tulikuwa tumeishi na yeye, neno nisamehe
She too will live with the word forgiving me, her telling me.
halijatoka kinywani mwake.
She never told me that.
Naye akasema na mimi nisamehe.
She also said, forgive me.
Kutoka usiku huo mpaka leo amani iliingia.
From that night to date, peace.
Kwa kweli kutoka siku hiyo kulinyamaza na amani ikaingia huko.
Truly from that night, it was so quiet and peace came in.
Mpaka leo hatufichani maneno.
Even today, we don't hide our weaknesses.
Hila ni kitu kibaya sana.
Guilt is so bad indeed.
Lakini Roho akaongoza mtumishi wa Mungu mchungaji.
But the Spirit led the servant of God, Mchungaji.
Nikalibeba mimi nikalileta nyumbani.
I carried to my home.
Yale yanayokutia uchungu kidogo kwa nyumbani mwako ni mumeo, ni mkeo, ni mama fyala, ni mkasa mwanao.
What is getting you to bitterness in your home every time? Beat your mother-in-law, your daughter-in-law.
Ulimketisha ukamwambia mwanangu ni kweli, lakini mimi hali hii na hii na hii huwa haijengi.
Have you ever told her, my daughter-in-law, it's very true, but this issue and this issue.
Pengine hata ni mwana wa watu anatamani kufundishwa, ana maswali sijui kama najenga au sijengi.
Maybe somebody's daughter, she desires to be taught. She's not sure whether she's edifying or not.
Hata anatamani pengine aambiwe maisha nayoishi hapa, je, najenga watu wa wenyewe au
Maybe she desires to be told how she lives there.
hajapata mtu wa kumwambia.
She has not got anyone to tell her.
Ni watu wa kukaa chemba na kunungunika tu.
These are people who stay in the chamber and murmur against her.
Msiishi maisha ya hila, Mungu wetu wa mwanzilishi atafanya kazi.
Don't live a guilt life. Our God of the founder won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema heri aliyesamehewa dhambi na makosa yake kustiriwa,
He says, blessed is one whose sins are forgiven and his trespasses covered,
ambaye Bwana hamhesabii upotovu,
who the Lord has not imputed to iniquity, because there's no guilt.
maana moyoni mwake hamna hila. Roho ya hila ni mbaya sana.
The spirit of guiltness is so bad.
Ndio watu wanauana humu.
That's why people are killing each other here.
Maana mtu ana uchungu na mwenzake na ni maneno hata sio na maana,
Because when you are bitter to someone, very minor things, because of guiltness.
kwa sababu ya hila tu. Watu hawaambiani kweli.
People don't say the truth to each other.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, uliyetujalia tena jioni ya leo kukumbushana, maana unatutakia mema, ulituitia amani, baraka, uzima na afya, na umeona Bwana watu wako wanaishi kwa hila. Ni watu wenye kumficha Bwana mashauri yao, na moyoni mwao wamejaa hila. Ndugu walio hapa, walio nje, ponya Baba roho ya hila ambayo shetani ameitia maishani mwao, ukawape kuishi maisha yaliyo wazi mbele zako Bwana, maana wewe hufanyi kazi na mtu wa hila asiyeishi wala kunena alivyo moyoni mwake, hapendi, anaishi kama apendaye. Wewe hufanyi kazi kwa mtu wa hila. Ponya roho ya hila ndani ya kila mmoja, ukawajalie watu wako Bwana kuishi maisha yaliyo dhahiri mbele zako, wasiwe wale wanaomficha Bwana mashauri yao na matendo yao gizani, bali wawe wa ndugu na wadada waishio katika kweli, maana ulisema tutatakasika kwa kweli, neno lako ndio kweli. Wawe wale waipendao kweli, kuambiana kweli, maana penye kupendana hakuna kufitinishana, hakuna kuishi maisha ya hila. Uwajalie pendo kamili moyoni, uwaponye hila, maana hila inamfanya mwanadamu Mungu hufanyi kazi na yeye. Sante Bwana kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mkubwa kwa mdogo, unaweza kuzuia baraka zako nyingi.
Beloved, young and old, you can hinder your many blessings.
Upendi waishi kama upendaye, unalaumu unaishi kama ambaye unapenda, unachukia unafanana kama upendaye, una amani waishi kama mwenye amani,
You don't live pretending to be loving, blaming to pretending to be loving, hating, pretending to be loving, no peace, pretending to be having peace.
umekosea waishi kama ambaye hujakosea.
You are wrong, but living as if you're right.
Basi Mungu hatafanya kazi.
So God won't work.
Maana anasema una hila moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu litasimama milele.
Because he said there's guilt in somebody's heart, but the counsel of God will stand forever.
Shauri la Mungu habariki mtu mwenye dhambi,
The counsel of God, He doesn't bless one who is a sinner.
habariki mtu muongo, haonekani kwa mtu mwenye chuki, kwa mtu aendaye kwa matendo ya gizani, anasa, zinaa, uongo, anafanya kazi na wapendao.
He doesn't bless a liar. He is not seen to one with hatred, to one who walks in the darkness, pleasures, adultery, lies. He works with those who love.
Penye pendo hakuna hila.
Where there's love, no guiltiness.
Mwambie Bwana, niondolee hila, unijalie kuenenda katika kweli, uniumbie pendo kamili.
Tell the Lord, take away the guiltiness from me. Enable me to walk in the truth. Create in me complete love.
Pendo lilo kamili inaitupa nje hofu. Hofu ni hila.
Complete love that takes away the guiltiness.
Niwe yule aishie katika kweli yako, aliye wazi katika maisha yangu, nisiishi kwa hila mbele zako, nisije nikakosa mema.
I should be that one who walks in your truth and open in my life. I should not live guilty before you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, tunakushukuru kwa rehema zako nyingi na neema yako Bwana. Tusaidie usiishi wokovuni watu wa hila Bwana, wajalie watu wako pendo kamili Bwana, maana kwa jina lako. Ponya hila moyoni mwa ndugu yule, dada yule, aamini awe wazi, aamini. Hilo ndilo pendo. Hapendi awe wazi, sipendi hapa, maana wewe hufanyi kazi na mwenye hila. Sante Baba kutenda kutimiza, mfalme wa Mungu. Hila haiokoi mwanadamu. Ninakushukuru mchungaji mwema, Baba wa mbinguni, Mungu wa baba mwanzilishi, katika jina lako tukufu. Asante Bwana kutenda kutimiza. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Asante kuponya hila maishani mwa watu wako Baba, wawe watu waishio katika kweli yako. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, umetuitia baraka, amani, uzima. Nakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Naamini Baba unawajalia watu upendo kamili Baba. Upendo kamili inaitupa nje hofu, hila. Waishi watu wapendao. Pendo halina unafiki. Pendo linaamini yote. Kuna kukosea na tuliwekewa kutubu. Asante Baba, nakushukuru. Nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Waishi katika pendo. Pendo waamini yote, halina aibu. Anasema kweli. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kwa rehema zako na neema yako Baba. Nakushukuru Baba kutenda kutimiza Baba mfalme wa mbingu na nchi. Ponye hila, tuwe watu waishio katika pendo kamili Baba. Maisha ya hila yanakufanya wewe usifanye kazi katikati ya wanadamu. Asante Bwana kutenda kutimiza, kuponya watu wako hila, wajalie kuwa wale wapendao. Pendo halina unafiki, pendo kamili halina unafiki. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Baba umeponya, umetuokoa kwa jina lako takatifu. Amen. Asante Bwana Yesu, kushukuru. Asante Bwana Yesu, kushukuru. Amen.
Asante Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Lichukue hilo uende nalo.
Take that and go with it.
Mimi nilichukua la Kitale nikaja nalo Mariakani likaniokoa.
I took from Kitale and brought to my home.
Naweza kulichukua ukaenda nalo huko.
You can also take it and go with it to your place.
Kasema kumbe mimi nimeishi hila nyumbani mwangu.
And say, so I've been living guilt in my home.
Kumbe hata yale unanungunika dada au ndugu, hata yeye hana habari.
So whatever you're murmuring to your wife or your husband, she's not aware.
Lakini ukachukua hilo tuliloambiwa Kitale na wewe uende nalo nyumbani.
Should you also take this and go to your home?
Amen.
Amen.
Kutoka siku hiyo
From that day, today,
leo, kutoka siku hiyo tuliokoka.
we were saved.
Hata leo
Even today,
mwingine hakujengwa mahali tumeambiana tayari, hii hapana, hii hapana.
where you're not edified, we say openly, know this and know this, yes.
Oh, sawa. Mioyo inakuwa safi kila siku.
Then the hearts are clean every time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes, our brother to close with a prayer.
Mungu wa missionary, Mungu wa kazi, katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, nalitukuza jina lako Baba kwa ajili ya pendo lako la ajabu, jinsi vile ambavyo umetukirimia sisi waja wako, tuma mwanao Kristo duniani kuja kwa pamoja nasi. Na ndio sababu katika jioni ya leo nimeweza kumtumia mtumishi wako vilivyo kwa ajili yetu, jinsi vile ambavyo umetuona hasara nyingi tu zinatukumba katika ndani ya maisha ya wokovu. Inakuwa tinashangaza ni kwa sababu gani tunapata shida na kusumbuka katika ndani ya maisha ya wokovu kinyume cha ahadi zako. Lakini kumbe ni kwa ajili ya roho ya hila ambayo ilikuwa imejaa katika ndani ya mioyo ya watu wako. Asante Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai kwa pendo lako lililo kumtumia mtumishi wako vilivyo na kumegea siri hiyo na kuweza kuimwaga jinsi vile ambavyo imekupendeza katika jioni ya leo Bwana, ili tukapate kupona. Tukufu wako kurudie mwana wa Mungu kwa jinsi vile ambavyo umetupenda, na ndio sababu Bwana umeifunua siri hiyo ambayo tayari ilikuwa imefichika na tusiweze kuifahamu na kuijua, na ndio sababu shetani alikuwa amepata nafasi kubwa ya kuweza kututatiza katika ndani ya maisha ya wokovu. Shukuriwe jina lako kwa ajili ya pendo hilo, nikiwa nina hakika na kuamini ya kwamba mwana Mungu kila yote yule ambaye amelia jioni ya leo, mwana Mungu tayari umekwisha kumgeuza, kwa sababu hiyo ndio madhumuni na lengo lako katika huo ujumbe ambao umempa mtumishi wako katika jioni ya leo. Jina lako liinuliwe mwana wa Mungu, kwa sababu kama si wewe ni nani angeweza kufunua siri hiyo isipokuwa ni katika pendo lako. Jina lako liinuliwe, jina lako lipate sifa, utukufu kurudia, maana ndivyo inavyostahili. Haya yote ni kwa ajili ya maombi ya thamani ya mtumishi wako missionari ambaye Bwana alisimama kidete pamoja na upingaji wote ulikuwepo, lakini ulimpa kusimama. Ndio sababu tunasikia maneno jinsi kama hiyo. Bariki nyumba hiyo, kuliko mdogo kuliko mkubwa, usiwapungukie katika ndani ya maisha yao. Mtumishi wako ambao umemtumia vilivyo katika jioni ya leo, nda Bwana ukapate kumbariki, nda Bwana ukapate Bwana kumzunguka na utukufu wako, simpungukie, maana ni mwanadamu yeye pamoja na familia yake. Bwana usiwapungukie, kuliko mdogo kuliko mkubwa, Bwana wabariki mwana wa Mungu. Bwana, siku nyingine tukapate kula na kunywa kutokana na kinywa chake. Sante mwana wa Mungu, nikiwa nina hakika Bwana tayari baraka zako zitamiminika juu yetu kwa ajili Bwana tayari neno lilo lilikuwa umelitakasa, nami ni Bwana umelitakasa kanisa lako. Saa hii na dakika hii Bwana, tulikuwa tumeanza ibada hii mikononi mwako, nairudisha tena mikononi mwako Bwana, kapate kutufumua kwa amani waendapo kila mmoja mahali popote pale Bwana, zingire na ulinzi wako, umetutoa nyumba mbalimbali kwa amani, ukapate kuturudisha kwa amani. Jina lako likapate kutukuzwa. Sante mwana wa Mungu le juu, nikijua hakika Bwana umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda na kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo ule Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.